Bana, sisi bana tunajadili kila kitu hapa.
Ndio.
Ndio.
Kila kinachotokea.
Kila kitu.
Huu utaratibu wa kutumia mabango kabla hujaanza chochote, nyinyi mnauonaje huu? Yaani unapokuwa na personal issue kama kutumia bango.
Kwenye nini?
Nimemwona DJ Ally B alichokifanya kwenye mabango.
Ndio.
Nimeona. Mimi nimeona. Nimejiuliza
Nimeona bwana.
Maana kabla hujaanza chochote,
kama ambavyo
Kabla tuzungumze hilo kwanza.
tuzungumze kwanza kidogo hayo.
Nimejiuliza kama ambavyo wewe ulivyojiuliza.
Ule ni wanaume, zile ni mbwembwe au chumvi unaionaje ile? Ile ni nini ile?
Bana, maana unajua huu umeanza kutamalaki huu utamaduni, maana nimemuona DJ Ally B anaomba msamaha.
Eh?
Nisamee mama Simba.
Mimi mama Simba. Yaani vile ameshika maua yale.
Tena kwenye bango.
Kajisalimisha
Unajua kuna ule msamaha unaombea ndani.
Nisamee mama Simba. Na mimi ndo nilikuwa najua hivyo.
hadharani.
Sasa huu katoka hadharani na kwenye bango.
Unatokaje hadharani kuomba msamaha kwenye bango hivi?
Una faida nyingi.
Sasa.
Kwenye bango hivi.
Una faida nyingi.
Kuna faida nyingi.
Faida ya kwanza ni kwa Kihaya anasema kumuimpress.
Kumpresi huyu ambaye ulimkosea.
Lakini faida ya pili ni promotion kama hivi, na nyie mnaongeza ile promo ya kwake.
Jinsi ya kumjadili.
Faida ni nyingi sana. Kwa sababu hata ambaye hajaona sasa hivi anaenda kutafuta hicho ambacho tunachokijadili.
Ndio.
Kwa hiyo watu wana plani nyingi katika shughuli
Ndio.
Lakini Zembwela kabla katize kabisa kwa makusudi.
zao.
Yaani unatakaje promotion wakati una matatizo? Naomba radhi. Unataka promotion kweli?
Aha.
Yaani ndani kumechafuka.
Yule kwa jinsi ninavyomjua
Ndani kumechafuka, promo ya nini hiyo?
Ndugu yangu Ando,
Ally B na matashtiti yake, yule atakuwa kalizua.
Maana wewe ndani kumevurugika.
Yule kalizua.
Wewe unataka promo tena hapo?
Yule kalizua.
Yaani hali imeshatamalaki.
Moja kati ya vitu ambavyo nani mzee wa Matonge anatusaidia ni hilo ambalo ameliweka katikati bila kulitafakari. Katika madogo zangu Dar es Salaam hapa ana matashtiti. Mdogo wangu yule ana matashtiti.
Lakini ile
Kwa hiyo huenda ile ni sehemu ya matashtiti yake. Huenda kosa lipo. Unajua kuna watu kwenye dunia hii hata kosa kwake ni fursa.
hiyo umeongea vizuri hapo.
Hilo umezungumza vizuri.
Umeniona?
Hiyo umeweka vizuri.
Yaani msiba tu fursa.
Sasa sisi
Na mnarekodi
Huyo mtu conscious huyo. Huyo mtu ambaye hapotezi nukta huyo.
Sana.
Yaani haongozwi na hisia huyo.
Umenielewa vizuri?
Wapo.
Na una rekodi. Kuna watu hapa wanatajwa mpaka kwenye misiba kwao ni fursa.
Wanachukua promo.
fursa.
Yaani kila kitu kwao ni fursa.
Lakini kwenye ile chumvi.
Sasa mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja. Ally B ni kijana wetu.
Ndio.
Kwa nini sisi wazee wa minyama tusimwalike kesho? Tukaja hapa tukamuuliza bwana ile ni nini?
Lakini kabla ya yote tumjadili kidogo.
Mimi kiukweli amenikwaza kama mwanaume. Mimi nafahamu kama ni changamoto za ndani umemkosea mwenzio, sio mpaka sisi wengine tujue. Malizana na mkeo ndani.
Ndani.
Unakuja kuweka bango, ule ni udhaifu.
Matashtiti promo.
Ni nzuri.
Ule ni udhaifu ule.
Mimi nadhani mimi siko mbali na chumvi. Ni moja kati ya njia bora kabisa. Kwa sababu unapoamua kuomba msamaha hadharani vile, maana umeruhusu jamii jadili.
Jamii jadili.
Na katika kujadili huko watajua kosa.
Watajua kosa.
Hawatalijua tu. Kwa sababu ile umeweka public, kutakuwa na scrutiny ya kutosha.
Na labda na unajua kuna wanawake wengine pengine
Kwa hiyo ile amekubali.
heshima ya kile ulichomfanyia anataka airudishe, basi niombe radhi ya hadharani.
Ndio maana yake, ndio mimi ninachokisema hicho. Kwa ukubwa huo.
Sasa kwa ukubwa ule ule ambao
Hivi naona kweli unaruhusu?
Kwa ukubwa huo uliovunja ndoa ya mimi.
wewe umenivunjia heshima kule hadharani.
Nenda kaombe kule kule. Kwa sababu unaweza kufanya makosa hadharani. Mathalan, umecheat. Umeonekana huko na mwanamke mwingine hadharani.
Hadharani umeonekana.
Kwenye starehe huko. Si ndio? Tuna mambo yetu haya saa nyingine tunafanya wanaume. Unajua saa nyingine tunakuwa na vidosho hadharani.
Hadharani.
Sasa nakwambia hivi.
Nenda kule kule hadharani.
Nenda kule kule.
Niombe radhi.
Kaombe radhi kule kule.
Kwa na wewe kweli unachukua unaenda kuweka bango pale.
Ndio. Sasa ndio maelekezo ya msamaha.
Nisamee mama Simba. Ule udhaifu.
Mimi.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.